Na kitengo hiki ambacho Baraza la Maaskofu wamekiweka wewe ukisimamie, ni yapi hasa ambayo yanafanyika ndani ya kitengo hiki, au ni yapi ambayo wewe ni majukumu yako kuhakikisha vyombo vya mawasiliano ndani ya kanisa vinafanya?
Kazi kubwa kwangu kama mkurugenzi wa mawasiliano ni kuwa kiungo kati ya baraza na kanisa lote la Tanzania na taasisi mbalimbali zilizoko ndani ya kanisa. Kwanza kuwafahamisha au kulifahamisha kanisa la Tanzania yale ambayo maaskofu wanayaamua kwa ajili ya maisha ya kiroho na ya kijamii ya waamini ambao tunawatumikia hapa Tanzania. Kwa hiyo maaskofu katika baraza kuna kurugenzi mbalimbali na idara mbalimbali.
Mbalimbali. Ndio.
Kwa hiyo yale mambo yote ambayo yanafanyiwa maamuzi ndani ya kurugenzi na idara yanatakiwa yawafikie waamini kwa ajili ya utekelezaji.
Ndio.
Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kama kurugenzi ya mawasiliano kuhakikisha kwamba haya ambayo mababa askofu wanayaamua kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya masuala ya kiroho na ya kijamii ndani ya kanisa yanawafikia. Kwa hiyo sisi tuna vyombo ambavyo vinatusaidia. Tuna redio za kanisa, tuna gazeti, tuna mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba yale ambayo mababa askofu wanayaamua na ambayo tunaamini kwamba waamini wa Kristo wa Katoliki wanatakiwa kuyafahamu, ni jukumu langu mimi pamoja na jopo langu ambao tuko katika mawasiliano kuhakikisha kwamba tunawapelekea waamini wengine na watu wengine wenye mapenzi mema.
Na baba, tunavyo vyombo mbalimbali vya kanisa, hasa radio, lakini pia zipo TV ambazo kwa pamoja, je, Baraza la Maaskofu halijawahi kufikiria kwamba tuwe na umoja wa hivi vyombo vyote au umoja huo upo?
Umoja huo upo kwa maana kwamba vyombo vyote vinafanya kazi chini ya kanisa Katoliki na vinafanya kazi kwa kufuata miongozo na taratibu zilizoko ndani ya kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo hatutarajii chombo ambacho ni cha kanisa kufanya jambo lolote au kutangaza mambo ambayo yanakinzana na mafundisho ya kanisa au yanakinzana na miongozo iliyotolewa na kanisa. Kwa hiyo jukumu langu mimi kubwa kama mkurugenzi wa mawasiliano kuhakikisha kwamba hivyo vyombo vyote vinafanya kazi katika misingi hiyo. Lakini vile vile panapokuwa na matukio au jambo lolote lile la kitaifa, tunaviunganisha vyombo hivi vyote ili viweze kushiriki kwa pamoja. Na ninaamini kabisa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Ndio.
Na vyombo hivi kwa kweli vimekuwa vikifanya kazi vizuri sana. Tunapokuwa na shughuli ya kitaifa, tumekuwa tukivishirikisha na wote tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja.
Na jumla kwa Tanzania pengine zipo redio ngapi za Kikatoliki, zile za majimbo pamoja na redio zote za Kikatoliki?
Redio zote sasa hivi tuna redio 14 ambazo zimesambaa sehemu mbalimbali za Tanzania.
Ndio.
Tuna kituo kimoja cha televisheni ambacho ni cha baraza, lakini tuna gazeti moja ambalo ni gazeti kiongozi.
Ndio. Ndio. Kiongozi,
Naamini kwamba majimbo pia yana magazeti yao. Kwa mfano jimbo la Dar es Salaam wana gazeti la Tumaini Letu, lakini vile vile mashirika mbalimbali yana magazeti yao ambayo wanayatoa, na tuna mitandao mingi ambayo inamilikiwa na taasisi za kanisa, lakini sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tuna channel yetu ya YouTube ambayo ni Kanisa Katoliki Tanzania.
Tumaini Letu, yana magazeti, ndio. Jamii, ndio, ni kweli. YouTube, Kanisa Katoliki Tanzania,
Naelewa kwamba pia radio na majimbo, mashirika wana YouTube channels zao.
ndio.
Lakini vyote hivyo kazi yetu ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya uinjilishaji, kwa sababu vyombo vyote vya mawasiliano vinalenga katika swala moja ambalo ni uinjilishaji.
Uinjilishaji. Uinjilishaji.